Pia ni kubwa. Gor Mahia playing against FC Leopard and they are saying, this is a title contention match. Mmoja akipigwa asahau, mwingine akishinda basi kuna uwezo anaweza toa ushindi. Apart from that, live here TV47 from 5 p.m. until games ishe, we are having Tottenham playing against Wolverhampton. We are going to give you an in-depth analysis on that match, and then later on Arsenal playing against Newcastle, live updates here at TV47. So keep the conversation going on our social media platform, TV47 Kenya pale Instagram and TV47 on YouTube. Tuko live pia on my social media platform at Duncan to Askofu on Instagram, Facebook and even X. So guys, Mashemeji Derby, sijui nianze na alisema alihama Nairobi, alihama Kariobangi akaenda Nairobi, sasa yuko Ingwe, juu Ingwe inacheza kesho.
Kwa FC.
Mimi niko Ingwe tangu nikiwa na miaka 8, alafu hiyo family nzima babu yangu alikuwa ni Gor Mahia, mjombangu Gor Mahia, last born wa kina mamangu Gor Mahia. Mimi peke yangu nilikuwa nawakilisha Ingwe. Chui. Mimi ni chui damu tangu nikiwa mtoto mdogo.
Ya Matere.
Nairobi United ni ya kila kabila. Yes, ni ya kila kabila hiyo Nairobi United.
Lazima you have to pick a team.
Sasa
As a football fan,
Have to belong some.
mimi timu yangu ni FC Leopard.
you have to belong.
No.
Umeelewa? Hata ukiingia Facebook nini utaona nimevaa jezi ya FC Leopard 2012 huko nyuma huko. Kwa hivyo ile hipo nimeshangaa sana timu kubwa Gor Mahia wanajiita timu kubwa kama mashabiki wa Manchester United. Timu kubwa hiyo ambayo ni Gor Mahia wanalia wamewekewa pesa nyingi kuingia kwa uwanja. Umeelewa? Sasa ile inadhihirisha nini? Kuna rafiki yangu mmoja pale pale upande kule naishi kule Umoja huko. Anasema kwamba ile tiketi wamewekewa pesa nyingi sababu ya nini? Mashabiki wasiingie wengi wakapata nini? Wakapata Gor Mahia wakapata ushindi. Kwa hivyo ndio ni game imechezwa hiyo na bodi ya nini ya FC Leopard. Kwa hivyo chenye nawahimiza tu Gor Mahia waingie kwa uwanja bila kuogopa FC Leopard. Sababu wanajua FC Leopard katikati. FC Leopard katikati wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana.
Hawa ni wana Arsenal.
Kwa hivyo kesho, bila shaka kesho kikuti hakitakuwa rahisi kwa Gor Mahia. Wajipange na mapema na walale salama wakingoja kupigwa na FC siku ya kesho.
Edgar, big fan of Mashemeji, right? A big fan of FC Leopard, right?
Yeah.
Currently, you look at Gor Mahia, they're on top of the table, but 2 points behind FC Leopard.
FC Leopards.
Tomorrow, a title decider ama bado, kuna mwenye atapigwa bado can make a move.
It's a title decider, but again, we also have some matches to play. For me, if you're going to that match, I feel like, or rather I believe, timu ambayo itakuwa na more concentration ndio itakuwa ikiibuka na ushindi. Unapoingia katika kipute cha mashemeji, it's more of pressure from the fans. It's not even if you are able to contain that pressure from the fans, bila shaka unaweza kuibuka kidedea, kwa sababu unapoingia katika Mashemeji Derby unafaa ukuwe very keen kusikiliza kipenga cha referee ni gani, kwa sababu vipenga huwa vinalia sana katika kiwanja.
Ni mob.
Unapata mtu ana lose concentration, una lose concentration, umepigwa bao. So for me, I nawatakia FC ushindi, ila it's more of how will they handle that pressure, both from Gor Mahia and also FC Leopards.
Who will be playing under pressure? Because look at FC Leopard. Wanasema sisi tumerelax, tumetulia. Labda objective yetu ya this season was to finish top 4 and maybe win the Football Kenya Federation Cup. Gor Mahia on the other side, they failed to win a title last season. This season they must win. So who's playing under pressure, Gor or FC?
First of all, this I'm a FC Leopard fan by birth. Si ati ni kibati ama nini, by birth.
By birth.
Mi ni FC Leopard fan. But tomorrow's match, I can tell you for a fact, it's a match that is going to be ile team itashinda itakuwa na bragging rights. Acha niseme hivyo. It's not all about title contender. It's all about bragging rights. Because if you remember, there was a time FC Leopards was not doing very well, but wakicheza na Gor Mahia, inakuwa it's all about bragging rights. But this time round, we have started seeing the football here in Kenya coming to life because Gor Mahia and FC Leopards wako at par, all of them, number one, number two. So tomorrow's match is going to be a very tough match, and the team that is going to be under pressure, it's FC Leopards. Why am I saying that? Because FC Leopards will be going if you see the last time FC Leopards walibeba ligi ilikuwa 1998, so they are in a lot of pressure to take or to win tomorrow's match. Ukiangalia vizuri tumekuwa tuna fumble sana, na pia God willing, pia Gor Mahia pia amekuwa na fumble. So tomorrow I think the best team will win, and the best team there, it will be FC Leopards. But wasikuwe pia very sure, because pia Gor Mahia is not a team that you can just brush off. It's a team that came up fight on a fight. But recently kuona Leopards, we have good players, quality players, and this one goes to the coaches. If I was FC Leopards coaches, I could have just told them, guys, it's a Mashemeji Derby.
Tuingie tujibambe.
Tuingie tujibambe, less pressure, whether we win or not win, this is football. Let's enjoy the match.
But Prince, Gor Mahia yet to beat FC in the last three matches. Last, or rather, in the first leg, FC Leopard won 1-0. This second leg now.
Yeah. I have three things to say. One, and I want to say this categorically, no one is winning tomorrow. It is a draw. It will be a draw. And mashabiki wa AFC, mashabiki wa Gor, mimi si fan wa timu yoyote hapo. Mimi ni neutral and I'm telling you the truth. Wacheni kujipiga kifua. I'm surrounded by AFC fans. It is fine, but I'm telling you no one is winning tomorrow. And hii tutaiangalia baadaye. Number two, I am very happy that for the first time in so many years we are having a real Mashemeji Derby. There's a time we sat here and I said na mdomo yangu kwamba AFC versus Gor sio game kubwa ya hii season. Last year unakumbuka AFC mlikuwa wapi? Ile haikuwa derby. Now this time number 1 na 2 at least itakuwa better. Number 3, watu wako very afraid kwenda kwa uwanja, and I can tell them, don't be afraid. There is no single time. Mwangalie game mingi zote nyingi sana, mama game kubwa kubwa.
Why are they afraid though?
There is no day AFC Leopards fans washaipigana na Gor Mahia fans.
Ni kitambo.
Hakuna, ni kitambo sana na hiyo story iliisha. Usiogope kwenda grao because hiyo ndio kasumba iko mtaani. Usiogope kwenda grao, by the way, pale hakutatoke wale majamaa wanaenda wengine isukuti hapa, wengine huku na wanatoka na wanaenda home. Hiyo mimi sijaona of late, but I can tell you AFC nimeona tactically they rested some players during their last matches. Especially the recent one. I saw James Kinyanjui did not play. Alikuwa bench na kina Taiso pia walikuwa kidogo rested, walitolewa tolewa. So it was a tactical by the brothers and I think they have an advantage. And if AFC kama itakuja na story ya attacking from the wings, because I know that's what, they are very strong. Ukiangalia wingers wao wako strong, itakuwa ngumu because Gor pia imejipanga, they have good right and left backs. So hii ni kitu ambayo ndo inanifanya mimi nasema itaisha draw. Na Danko, usiogope kunipigia simu ikisha draw, beti yangu.
Draw ya ngapi ngapi? Draw ya ngapi ngapi?
Draw ya ngapi ngapi?
Hapo tuachie wachezaji.
Lakini unajua,
Hapo tuachie wachezaji, lakini ni draw.
Dango, unajua, Dango.
You have to predict with the scoreline, man.
Ni draw, ni
Hakuna,
Lakini Dango, unajua, coming from a Chelsea fan, I don't think people will take this guy serious because watu wa
please.
you can't even predict.
Chelsea wengi
Sema scoreline.
Buda.
wame lose bet because of this guy.
Buda.
Amekuwa anapata Chelsea fans
Watu wa Chelsea wamechanganyikiwa.
No,
hopes in this show. Ngoja, umekuwa unapata so many guys hopes on this show mkiwa na Tony.
No, hakuna siku mimi nimesema watu wawekee Chelsea.
So there is no way. So sikia, kama
Fabrice, yeah.
Siku gani?
sikia.
When was the last time uli predict Chelsea itapigwa?
Nani mimi nika predict.
Ai.
When was the last time uli predict Chelsea itapigwa?
Mimi nika predict, mimi sijakaa hapa nika predict.
Kila wakati tumekuwa hapa akisema Chelsea
Mimi
Kila siku Chelsea ikicheza.
itashinda na inapigwa.
when can you produce the clip?
So I think before sikia.
Unajua everything here is on record.
So I think ndo nakwambia, so I think before we hata kuchukulia serious mpaka the end of the season.
Everything here is on record. Produce the clip.
Tutaanza kuchukulia serious hii season nyingine.
Hata nakataa kama iko serious.
So haya tufanye aje?
Yes.
Sawa, sikia guys.
Amnichukuli serious.
English sawa.
Kesho wakitoka draw, mnanipa nini hapa?
Kesho kutoka draw.
Si mnasema anichukuli serious.
Nakubuyia lunch.
Jezi ya Chelsea aliuza.
Lunch lunch ya 70 bob. Taja do hapa.
Jezi ya Chelsea hauna, ilienda wapi ile yako?
Jezi ya Chelsea unanipa wakitoka draw.
Siku hizi uvai.
Niko nazo bwana.
Excuse uvai, avai.
Nice va. Nice va. Wakitoka draw, sema scoreline.
No, ni draw whether ni 10-10, 20-20 ni draw.
Nataka ni ku promise kitu. No, I want to promise you something.
Hiyo draw kwanza tuende hiyo. Hiyo ya mabao ni ya wachezaji na makochi.
2000 from my director, this Nick Mwendwa.
2K.
Yeah.
2K.
Mavindi.
Haya.
Sawa.
Wangwana, I hope hiyo mmechukua.
How much? Lakini lazima useme specifically.
2000.
Ni hivyo, ni hivyo.
Wacha
Ni
Si ndio?
kunikona.
hivyo guys.
Wacha kunikona.
Ni hivyo guys. Unataka
Draw.
Wakitoka draw yako nitakuletea jezi.
Draw. Aya.
sawa.
Ya Chelsea.
Maliza guys.
Mko tayari? 2K Unanibaya lunch.
Mimi nakubuyia lunch.
Tuendelee.
Yes.
Hii mechi hakuna draw. Ukweli ni huo, hakuna draw, na mimi nasema hakuna draw. Mwanzo Gor Mahia, kusema ule ukweli, niache bwembwe, nikiacha bwembwe za kwamba mimi ni shabiki mkubwa FC Leopard. Game ya mwisho nafikiri tulilose.
Okay.
Tulishinda na Gor.
Okay.
Na Police.
Oh, na
Unaona venye nani?
Kwa hivyo Gor Mahia ina chance kubwa sana ya kuchukua ushindi kesho.
Take it away.
Awe ni FC ama ni wa Gor?
Guys, with that banter of Chelsea, Gor Mahia, FC Leopard, we're having a live match that is Tottenham versus Wolverhampton.
Sasa ni wa FC na
And then again, we have to give you an in-depth analysis regarding this fixture. Tottenham versus Wolverhampton. Remember, Wolverhampton have already been relegated. Tottenham two points away from saving themselves.
Relegation.
Wako number 18, yeah? And West Ham.
Actually, they're the only team that wako 50-50 to be relegated, because ukiangalia Burnley also, Burnley kama wako relegated.
You usually have some banter every time, ndio?
Sisi kama Wolves.
A sense of humor. Anyway,
Sisi kama Wolves, we are taking Tottenham with us.
Yeah?
Tuanze na Charlie, acha tuanze na Charlie. Yeah, acha tuanze na Charlie Rowling from live from London, and sijui anasema nini akitupea in-depth analysis regarding this fixture. Tumsikie.